Unaangalia Daddyface TV.
Godliver, tuame kidogo kwenye mambo ya movie.
Mama, naongea mimi nitamaliza dakika zako zote.
Nataka to get comfortable, right? Nataka to get comfortable right now.
Bora tu uhame.
Nataka tuzungumzie wakati tunaanza show ulisema ni single mom.
Mama.
Sitaenda deep. Don't worry, sitaenda deep.
Na mimi wala hata sijakataa. Wewe nenda as deep as you can.
No, nataka tuzungumze tu kawaida. Unajua kuna kasumba ama sijui niseme ni maneno ambayo yanazungumzwa sana mtaani sasa hivi kwamba wanawake wengi tuna feel proud, tunapenda kuwa single moms nowadays.
Ala, wapo.
Yeah.
Sio mimi.
Hizo maneno zinasemwa sana kwamba yani wanawake sasa hivi kwa sababu ni watu ambao unajua before ilikuwa mwanamke kidogo ni mtu ambaye, lakini sasa hivi kama wewe unafanya kazi, mimi nafanya kazi, natafuta mwenyewe, kwa hata nitakapopata watoto na namna yangu ya kuweza kuwalea. Kwa hiyo hata kama baba yao asipokuwepo, I'm okay, I'm fine. Kwa hiyo siku hizi wakituzingua kidogo tu unaweka pembeni. Ndio maana tunaonekana tuko proud maybe kuwa single parent ama chochote. Sasa nataka nizungumze na wewe experience yako, and do you think hichi ambacho kinazungumzwa kina ukweli?
Mwanamke kuwa single parent, kuna story nyingi nyuma yake. Binafsi nina story yangu binafsi, siwezi nikawaongelea single mothers wote, kila mtu ana story yake.
Tofauti. Yep.
Lakini in the end kitu kinachotokea ni kwamba hawa watu wawili hawajaelewana kwa namna moja ama nyingine kuweza kuwa pamoja. Inaweza ikawa hata hamna mmoja wao mwenye matatizo, ila hawajaonelea kuwa pamoja, hawajawa tayari kuingia kwenye ndoa.
Yep.
You understand? Mwingine anaweza kawa amepata matatizo na mwenzake, lakini anatamani kupata mwenza wa kuishi naye na kulea mtoto wake. Lakini kuna kingine kwamba wanawake wengi sasa hivi wameamka, kama ulivyosema, mwanamke ana uwezo wa kutafuta cha kwake na kujikimu yeye na mtoto wake ama watoto wake.
Yep.
Akiangalia huku na huku anaona kwamba sina haja ya kuendelea kung'ang'ana na mwanaume ambaye hatuwezani, au sina haja ya kwenda kumkabakaba kila siku mwanaume atoe pesa za matumizi ya mtoto, naweza kumudu mwenyewe.
Hatuwezani. Yeah.
Na kuna wengine wanafikia point mpaka kusema okay, mi mwanaume naweza nikamuoa, depends na nini story yake ya nyuma, kilichomtokea nyuma, kwa sababu mwanamke akishaumizwa kwa namna moja ama nyingine, na haijalishi hata huyu baba mtoto wake, inaweza ikawa hata imeanzia kwenye familia.
Kilichotokea nyuma.
Unalijua hilo?
Yeah.
Alichokiona kwa mama na baba kina nasa. Kwa hiyo anaweza akaja hata mwanaume sahihi akaogopa kuendeleza yale mahusiano, na yeye anaweza asijue kwamba ni hofu ambayo tayari alishajengewa toka mwanzo, akampush yule mwanaume away bila yeye kujua.
Yeah.
Mwisho wa siku atamlaumu yule mwanaume, kumbe tatizo liko kwake, au anaweza akamlaumu yule mwanamke, kumbe tatizo liko kwake, insecurities ambazo kashajengewa toka utoto.
Kumbe ni yeye.
Kwa hiyo kuna ishu nyingi sana ambazo mwisho wa siku zinamfanya huyu mwanamke kuwa single parent ama huyu mwanaume kuwa single dad, ambavyo havipo sana.
Ni vichache of course.
Hiyo situation ya single dad ziko chache sana, especially hapa Tanzania. Anyways, huyu mwanamke mbali na hizo story za nyuma, kuna yule ambaye ananyanyasika akafika point akasema, baba nenda, nita struggle mwenyewe.
Nataka kuwa mwenyewe.
Hana hata uwezo kusema mimi nitaingiza titi, mimi nina kazi na kila mwezi naingiza kiasi fulani, I can manage. Mwingine hawezi, hana hata uhakika kesho akiamka anakula nini, but still anasema mimi nitapambana mwenyewe. Kwa hiyo usingle mother na proudness ya mwanamke kumlea mtoto wake mwenyewe inatokana na situation aliyopitia na aliyopo. Siwezi kumzungumzia kila mwanamke kwamba we are all proud to be single mothers and all. No, sidhani kama wote tuko proud. Mimi nimesema I'm a single parent kwa sababu hiyo ndo status yangu. I'm not so proud about it. And I really, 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 really need a man in my life. So kingine, mambo niliyoyapitia nyuma sitaki yajirudie.
Yeah.
Na mwanamke ambaye tayari kashapitia mengi ya kumfanya afikie stage kama hii, my dear, She can smell bullshit miles away.
Very true.
Kwa hiyo mwanaume anavyokuja anakuja kuja vipi? We are not pushing them away, ila we are saying we love ourselves better kuliko hizo drama ambazo tunategemea kuzipata kwa such type of men.
Yes.
Na so far sasa hivi tunaona kwamba wanaume wengi commitments inakuwa ni ngumu.
Issue.
Kukaa na kusema mimi nataka kufanya familia na huyu mwanamke ni ngumu. Kwa hiyo inafikia wanawake wengi sasa hivi wanaamua sasa bora tu mimi nizae kwa sababu sioni mwanaume wa kufanya naye familia.
Sio rahisi.
Kwa hiyo sababu ni nyingi na siwezi kumwongelea kila single parent huko au single mother huko alipo.
But at least hicho ulichokiongea kimetufungua pia. Yeah.
Yes, na ninajiongelea mimi kama mimi, situation yangu ni ya mimi kama mimi, nilipofikia hapa ni matatizo yangu binafsi ndio yameniweka hapa nilipo. Matatizo yangu binafsi, sitaki hata kumshirikisha huyo baba mtoto. Matatizo yangu binafsi ndio yameniweka hapa nilipo, but I'm not saying I'm so proud about it, kwa sababu nataka a father figure kwa mwanangu awepo.
Okay.
Kwa hiyo of course I'm still looking kwa mwanaume ambaye atakuwa suitable kwangu mimi na kwa mtoto wangu.
Okay. Godliver, nataka tumalizie na kitu kimoja. Unajua sasa hivi maisha yamebadilika.
Ndio.
Nataka niongee na wewe sasa kama dada, kuja kwa sisi sasa wadogo zako wa kike ambao tunakutizama. Kuna raha kiasi gani kwa mwanamke kumiliki cha kwako instead ya kusema kwamba mimi ni slay queen, nitatafuta mwanamume atanionga, ataninunulia gari, atanijengea nyumba, atanifungulia biashara, maisha yangu yataenda. Mimi mwanamke nimtegemee mwanaume, pengine ni mume wa mtu, nitavunja ndoa lakini nitaishi maisha yangu. Kuna raha kiasi gani kwa mtoto wa kike kumiliki cha kwako ambacho unajua umekitafuta kwa jasho lako?
Mama, raha ni kubwa. Una usafiri ambao unajua ni pesa yako, umedunduliza kutoka kwenye kazi zako. Why can't you feel proud of having huo usafiri? You understand?
Yeah.
Nitaendesha gari yangu kwa namna navyotaka, kwa wakati ninavyotaka, nitaingia kazini, nitaenda huku, nitaenda kule, nikiwa nina amani. Sijui umenifahamu?
Yeah.
Nimeona kiatu kizuri, napiga hesabu, hapa nina bili ya nini, nina hiki, nina hiki, naweza nikapata pea moja, unachukua. Hata ukikivaa utakithamini, utafanya hivi. Kwa hiyo amani ya nafsi kwanza unayokuwa nayo itakupa nguvu ya kuendelea kutafuta. Umenifahamu?
Yeah.
Kwa hiyo hata katika utendaji wako wa kazi, utatenda kazi yako kwa kiwango, kwa juhudi, ili huyo unayemfanyia kazi naye awe impressed, akuamini na akupe kazi zaidi au akulipe the way you deserve. So you make more money. Huyu slay queen anayewezeshwa hana muda wa kutafuta, hana muda wa kuonesha juhudi katika kutafuta, zaidi ya kuonesha juhudi ya kutafuta kwa namna hiyo anayoijua yeye.
Yeah.
Kwa hiyo atainvest kule, sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo huyu binti kwanza hatakuwa na mawazo au targets katika maisha yake, kwamba mpaka mwakani nataka niwe nimetimiza kitu fulani kupitia hiki na hiki na hiki na hiki. Kuna kipindi hapa uchumi uliumba sana, vyumba maeneo ya Sinza wapi huku vyote vilikuwa wazi na vilishuka bei.
Yeah. Kabisa.
Kwa nini? Kuna slay queens walikuwa wamewekwa pale. Sasa yule angekuwa na malengo, angekuwa na mahesabu ya kichwani kwamba maybe pango ijayo naweza nikawa mimi ndo mlipaji, angekuwa yuko tayari kulipia kile chumba na ingekuwa rahisi, angekuwa na amani ya moyo.
Na ingekuwa rahisi pia kuendelea.
Lakini mwanamke kama huyo huwezi ukakuta na amani hata siku moja, na maisha yake siku zote yatakuwa waruwaru.
Very true.
Kwenye pombe yupo, kwenye hiki yupo, kimeingia kinguo hichi atavaa, kimeingia hiki atavaa, kwa sababu anajua kesho nitapata, kwa sababu access ninayo ya kutafutia.
Na haoni uchungu kwa sababu pesa pia sio ya kwake.
Haoni uchungu, haoni uchungu, sio pesa yake. Hello, sasa nimeona nguo fulani Instagram, baby, nakutumia uione, itanipendeza nikivaa. Atatuma, kesho nataka nije nikute umeivaa. King king, muamala umeingia.
Hela imeingia. Huwezi kufanya kazi kwa staili hiyo.
Na how proud will you be hata kama una mtoto hapo, unakuwaje proud ya kumuonesha kwamba mwanangu nimefanya kazi? Huyu mtoto unamfundisha nini?
Hawezi kuwa proud.
Unamfundisha, yani unamfundisha kwa ujasiri gani? Mimi sasa hivi niko hapa, ni usiku. Mwanangu kila siku asubuhi nikitoka ananiuliza, "Mama, leo utawahi?" Nashindwa kumjibu. You understand?
Yeah.
Nashindwa kumjibu nitawahi kwa sababu sielewi kazi yangu itanifikisha muda gani. I need to spend some time with my baby. Siwezi kwa sababu I have commitment. Ningekuwa nalishwa na mwanaume ningebaki nyumbani. Ningekuwa nalishwa na mwanaume ningekuwa na uwezo wa kufanya lolote. Yani hata mwanangu ningemwahidi nitakuja saa 10 kwa sababu sina commitment.
Yeah.
Nashindwa kucommit kwa mwanangu, kumwambia leo by saa 7 nitakuwa nimerudi nyumbani mwanangu.
Kwa sababu you don't know nini utakutana nacho kwenye kazi yako, right?
Leo tu kuna kitu kimetokea asubuhi. No, nimetoka asubuhi mapema sana, alikuwa amelala. Na zimekuwa kama siku 3 mfululizo. Natoka asubuhi, nikirudi narudi alfajiri nakuta bado amelala. Alafu nalala mimi masaa mawili ambayo yeye bado hajaamka. Naamka naenda kazini. Sijamuona, ila nikifika I kiss her and everything. Yeye hajui, mimi namuona, yeye hanioni. You understand? Leo pia nimetoka hivyo hivyo alfajiri, lakini kuna kitu kikanifanya nirudi nyumbani mara moja, na kuna promise nilikuwa nishampa, nitakununulia mwanangu begi jipya la shule. Nisipopata muda nitamwambia bibi yako akununulie.
Akununulie.
Nikaacha na pesa of course. Nimerudi nyumbani hiyo dakika 2 kuniona tu mtoto analia. Vipi bibi mpaka sasa hivi hajaninunulia? Na kweli ilikuwa jioni. Na mimi nikiangalia kweli hamna duka, na leo Jumapili nani anafungua?
Hamna.
You understand? But you know what I said? I'm your mother. Nakwambia narudi na begi. Kesho unaenda na begi jipya shule. Jumatatu unaenda na begi jipya shule. Okay. She stopped crying. Mama, mbona nimelitafuta begi?
Lazima.
Sikuwa na budget ya kutoa sijui elfu ngapi ya hiyo niliyoitoa. But I had to kwa sababu I made a promise. Sasa nimeitafuta ile pesa na ninaitafuta, nimepata huo wasaa mdogo wa kumwona mwanangu, na kitu cha kwanza kuniambia ni hicho. Why can't I spend that money ambayo ninaihangaikia kwa ajili yake kumfurahisha?
Kwa ajili yake, ya.
Nitarudi leo late, I might find her on bed, lakini kesho asubuhi anaamka na kutana na begi lake.
Natafurahi.
She'll be happy and I'll be happy as mom.
Thank you so much Godliver bwana. Tumepata kujifunza vitu vingi sana. Kuna vitu ambavyo pengine watu tulikuwa hatuvijui unavipitia. Nafikiri imetufundisha, yani imetufunza kama watoto wa kike, imetufunza pia kwenye career yako and everything, so thank you so much. Mambo leo alikuwa bam bam. Asante kwa kuichagua My Story. Mimi naitwa Titi. Till next time. Bye.
Sasa labda nikuongezee mfano mwingine hapo kwenye kujirahisisha kwa watoto ama watoto wa kike ama mabinti kwenye tasnia ya filamu. Sasa hapo unakuta binti hana uwezo wa kuigiza, hiyo talanta hana. Na unaona hata hiyo potential yenyewe pia ya kusema hata ukae naye chini ukimwelekeza kama ataweza, hana. Lakini anakwambia napenda kuigiza na anafanya juhudi mpaka anakuja kwenye usaili. Kama ndo mnafanya usaili wa kutafuta waigizaji wa filamu ama whatsoever. Anakuja kwenye usaili, anafanya usaili, bado hujaona chochote, kwa sababu kama ni jaji akiingia tu msanii, ukimpa hata sekunde 2-3 tayari utajua hapa kuna kitu. Hata kama kashindwa kupresent hiki tulichomwambia present, ila ana kitu ndani yake. You understand? Sasa kuna hiyo scenario moja ilinitokea mimi, nilikuwa judge sehemu kwenye usaili wa filamu hivyo hivyo, kakatokea kabinti kana muonekano mzuri sana, kazuri, karembo, na nguo alizozivaa unaona huyu kabisa ana target zake zingine. Unaenda kwenye usaili, unataka kwanza katika kwenda kwenye usaili unaendaenda vipi? Uwezi ukaenda kwenye usaili umevaa kitaiti na ka crop top. Unajaribu kuonesha nini? Unajaribu kusema nini? Ehe. Sidhani kama, na pia unataka kusema kwamba this is me na niko tayari kwa chochote, right? So alikuja na mavazi kama hayo, nusu uchi, na bado Mshikilia maungo yake kiasi kwamba unaweza ukaona kila kitu, na kwa mwanaume ambaye ana uchu wake akapata taswira nzima akiwa amechojoa. Na kwa jinsi nilivyoona usoni mwake, kichwani, ametumia pesa nyingi kupata ule muonekano. Yule binti alifanya usaili. Alichokifanya hakikuwa na uwezo wowote wa kumpa cast ya aina yoyote kwenye ile filamu. Mimi kama judge niliandika pale matokeo yangu kwamba hawezi na hana potential. Likewise kwa majaji wenzangu ambao wote walikuwa ni wanaume. Kumbuka producer pia alikuwa pembeni, mwanaume. Kwa hiyo mwanamke nilikuwa peke yangu. Na mimi kama mwanamke nikimwangalia mwanamke mwenzangu anayejileta leta, anayejirahisisha, najua. Nikaona anavyoangalia majaji, nikaona anavyoongea na producer, nikaona anavyoigiza igiza, nikasema mama yangu, mama yangu, Mungu nisaidie. Ndani yangu nafsi yangu ikazungumza na mimi kwamba ninyanyuke niende nikaongee na yule binti kumsaidia. Niliwaambia wenzangu samahani, sitoendelea, ngoja nikazungumza na yule binti mara moja. Nikaenda nikamuita binti, hujambo? Hi. Aha. Yaani kwanza hata kuongea kwake yani. Nikamwambia samahani, hivi ukiwa kwenu, ukiwa unaongea na mamako na babako, hivi ndivyo unavyoongea nao? Dada bwana. Nikamwambia wewe unaongea mimi, hebu wewe ongea kwanza kama mimi ninavyoongea, yani hapa tunaongea kawaida. Hakuna mwanaume hapa, hakuna mtu yoyote. Yani mimi mwenyewe pia sina interest na mwanamke. Maana unajaribu kunionyesha nini sielewi. Dada ndivyo nilivyo. Nikamwambia sawa. Sasa ningependa nikushauri mdogo wangu, siku nyingine ukiitwa kwenye usaili, hebu badilisha basi hata mavazi yako. Vaa vazi ambalo halitokupa tayari character fulani ambayo wewe labda sijui ndo unayoitaka, mimi sielewi, au unajaribu kuonesha ujumbe gani sielewi. Nikamwambia kama hapa ungekuja hata na jeans yako na t-shirt, ama ungekuja na jeans na top yako vizuri, ama ungekuja hata na kisketi chako fulani kizuri na nini, bado ungepata cast kama ungekuwa na uwezo. Lakini mdogo wangu, kuigiza huwezi. Nikamwambia huna talanta ya kuigiza. Mimi nakwambia kama dada yako, nakupa ukweli ili utafute namna ya kutafuta kipato. Kama ni kipato, utafute sehemu nyingine. Huku unapoteza muda mdogo wangu. Watakutumia wanaume, usione hivyo. Yaani kwa vile ulichokifanya pale, sitoshangaa nikisikia upo kwenye hii filamu, japo kila jaji pale kaandika no. Nikamwambia nakumegea hiyo siri, hakuna jaji aliyekupitisha. Kwa hiyo mdogo wangu, please badilika. Sasa leo utanisaidiaje? Nikamwambia no, na hiyo dada utanisaidiaje?
Badilika ndio msaada.
Umeisikia lakini. Na alikuwa ananiangalia sexually. And I'm like, girl, you need prayers. Haki ya Mungu. Yaani nikasema huyu sijui ana pepo, sijui ni nini, au ndio hiyo desperation. Unajua mtu anaweza kaa desperate kiasi kwamba yani hata akakutaka mwanamke mwenzake ili mradi apate kile anachokitaka. Nikamwambia hivi umenisikia hata moja nililokuelekeza hapa? Akaniambia nimekusikia dada, lakini napenda, utanisaidiaje? Nikamwambia thank you very much, naomba uende, nina kazi ya kufanya. Ilibidi nimtue, nimnawe, nikamwacha. Nikarudi, nikamaliza kazi, nikajikuta tu nimepiga simu kupata matokeo, wameamua kuchagua nani na nani nani, nisimkute kwenye kazi.
Tayari ukiona manyoya.
Kachinjwa, kaliwa. Yaani nikasema Mungu wangu, yule kapata nafasi ya mtu ambaye alikuwa na deserve, ambaye kaachwa, na bila shaka mwenyewe kashazoea kutumika ili mradi apate nafasi ya kuonekana ili aendelee kufanya mambo mengine. Kwa hiyo kujirahisisha kwa watoto wa kike kupo na hakutamfikisha mtu popote. Kuna mtu anakuja na dada, mimi napenda kuigiza na nini, naambia hebu nitumie basi picha zako nijaribu kukutafutia sehemu, au mtu kama nimtumie mtu ambaye anafanya casting, anatuma picha ambazo mimi dada yake nashindwa kuziangalia. Picha zote ananipa mgongo. Mimi nimekwambia nataka mgongo wako, nataka sura yako na muonekano mzima kuanzia kichwa. Picha.
Picha zote kanipa mgongo, kama hajakaa kalala Oh please.
Unajua kuna kitu anaweza kukipata kupitia picha kama hizo.
Hatutofika popote ki. Hatutofika popote sisi. Kwa hiyo in short ni kwamba usipojitambua, usipokuwa na malengo, huwezi kufika popote, si tu kwenye uigizaji, popote huwezi kufika. Kwanza jitambue wewe ni nani, thamani yako iko wapi, unataka nini kwenye maisha, utafika. Na umaskini, kama umezaliwa kwenye umaskini ambao labda wewe unaona ni umaskini, lakini kama ni mama na baba yako wamesurvive mpaka wamekulea kufikia umri huo, it means hayo ni maisha yanawezekana. Yanawezekana. Kwa hiyo unaweza ukafanya kitu ukatoka kwa namna nyingine tofauti na kutumia mwili wako. Si kwenye sanaa, kokote kote. Watoto wa kike tuache tabia ya kujirahisisha na kuona kwamba the only way ya kutoka kimaisha ni kutumia mwili. Mimi nimemaliza. Pesa si yangu mimi.